Asante. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia siku ya leo kuwa salama na amani. Lakini vile vile kama chama cha Makini tumeona sasa na sisi ipo haja ya kuzungumza na wananchi wa Zanzibar na Watanzania kwa ujumla kuhusiana na swala zima la Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar ndugu Othman Masoud Othman, ambaye pia yeye ni makamu, ambaye pia ni mwenyekiti wa chama taifa wa ACT Wazalendo, katika swala zima ambalo mimi naweza nikasema kwamba ni la propaganda la kutaka kuwatawanya Wazanzibari, swala ambalo lipo kisheria. Ndugu wananchi, huu ni ukweli usiofichika. Kwa mujibu wa sheria namba 4 ya mwaka 2018 ibara ya 82 inazungumzia uwepo wa kura ya mapema. Sasa ni jambo la kushangaza kuona mwanasheria nguli ambaye ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo kufanya mikutano ya hadhara kwa wananchi, kuanza kuwatia hofu na kuambia kwamba uchaguzi mwakani hautofanyika siku mbili. Hili ni swala la kibaguzi. Sisi kama chama cha Makini tunasema kwamba Mheshimiwa Mathudi Othman Masoud hawatendei haki Wazanzibari, lakini vile vile hatutendei haki sisi kama vyama vya siasa. Kwa mujibu wa taarifa zake, yeye amesema kwamba maoni ya Wazanzibari na vyama vya siasa, hatuko tayari kushiriki uchaguzi wa Zanzibar ambao kwa mujibu wa sheria unafanyika siku mbili. Labda mimi ni nukuu kwa nini Zanzibar kumekuwa na upigaji wa kura siku mbili. Tukiangalia ibara ya 79 inasema kwamba, naomba ninukuu, bila kujali masharti yoyote katika mkataba wa ajira, wapiga kura wanaolipwa katika mkataba wa ajira wakiwemo wafanyakazi za kupokezana watakuwa na haki ya kuruhusiwa muda wa kutosha kuwawezesha kutumia haki yao ya kupiga kura. Kwa hivyo, kwa mujibu wa sheria hii, wafanyakazi mfano jeshi la polisi, watendaji wa tume ya uchaguzi ya Zanzibar, wao wana haki ya kupiga kura siku moja kabla ya kura ya watu wote wa Zanzibar siku ya pili yake. Lakini cha kushangaza, mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo ambaye pia yeye ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar na yeye pia ni nguli wa sheria, anavunja katiba. Niwaambie Wazanzibari, makamu wa kwanza wa Zanzibar anavunja katiba ya Zanzibar. Na tukumbuke wakati anakula kiapo, amekula kiapo na kusema kwamba atatii na kuilinda katiba ya Zanzibar. Na tume ya uchaguzi ya Zanzibar inaelezwa kwenye katiba. Sasa anapopinga kura ya mapema, maana yake ni kwamba anapinga na amevunja katiba ya Zanzibar. Sasa sisi kama wanasiasa na Wazanzibari wafahamu na Watanzania wafahamu, ibara ya 82 ya sheria, ambapo yeye kama mwanasheria nguli na yeye pia alichangia ibara hii, inasema hivi, naomba ninukuu: tume itaweka utaratibu utakaoruhusu wapiga kura mapema ambao utafanyika siku moja kabla ya siku ya kupiga kura au siku yoyote kama itakavyoamuliwa na tume.
Lakini mabano 2 inasema kwamba upigaji kura wa mapema chini ya kifungu kidogo cha kwanza mabano 1 cha kifungu hiki utatumika katika uchaguzi mkuu au uchaguzi mdogo wa rais pekee na utawahusu. Pia imeelekeza wapiga kura wanaotekeleza majukumu yao ya uchaguzi kama ni wasimamizi wa uchaguzi nilivyosema mapema, msaidizi msimamizi wa uchaguzi, msimamizi wa kituo, askari polisi au mjumbe yoyote na mtendaji wa tume. Kwa hivyo kitendo anachokionyesha makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, hii inaonyesha wazi kwamba tayari amevunja katiba. Nataka Wazanzibari wafahamu kama ameapa wakati anaapishwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, nitalinda katiba ya Zanzibar. Na leo hii anapita kwa wananchi kuwashawishi wasikubali kupiga kura ya mapema uchaguzi unaokuja mwakani. Huu ni uvunjifu wa katiba na sijui ana malengo gani. Kwa hivyo mimi kama katibu mkuu wa chama cha Makini na chama chetu cha Makini tunamshauri Mheshimiwa Othman Masoud Othman ajiuzuru nafasi yake, aache umakamu wa kwanza wa rais, na vile vile awashauri wawakilishi wake ambao pia ni mawaziri wajiuzulu. Na kwa nini wajiuzulu? Wajiuzulu kwa sababu wao wanaona kwamba katiba imevunjwa. Sasa kama hivyo ndo ndivyo, kuna sababu gani wanaacha kunywa mchuzi lakini wanakula nyama? Mchuzi umepikwa katika sufuria moja. Hasa wanasema sisi nyama mchuzi hatuunywi, lakini tutakula nyama. Kwa maana ya kwamba wanasema katiba imevurugwa, katiba imevunjwa, katiba hakuna katiba inayosema kwamba uchaguzi wa mapema. Sasa kwa nini yeye kama makamu wa kwanza rais bado yumo katika serikali? Kwa hivyo mimi nimuombe Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi aliangalie hili. Mimi kama katibu mkuu nasema kwamba si busara makamu wa kwanza anayo nafasi ya kukaa ya kumshauri Mheshimiwa Rais. Kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar, makamu wa kwanza ni mshauri mkuu wa kumshauri Mheshimiwa Rais. Sasa kwa nini ushauri huo asiupeleke kwa Mheshimiwa Rais Ikulu au popote pale anapokutana? Anatumia majukwaa ya kisiasa kuwasambaratisha Wazanzibari. Kwa hivyo sisi kama chama cha Makini tunasema kwamba hatuko pamoja na yeye na hatuungi mkono hatua yake ya kuwasambaratisha Wazanzibari. Unavyosema kwamba uko tayari kufanya chochote na kuwashajihisha wanachama wako wa chama cha ACT Wazalendo kwamba wakae tayari kupambana kwa njia yoyote ile ili kura ya mapema isifanyike Zanzibar. Niwaombe sana Wazanzibari, baada tu ya kumaliza uchaguzi, Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, wamejitahidi kupita Zanzibar nzima, Unguja na Pemba, kuwashajihisha wananchi wa Zanzibar tuondekane na siasa zile, siasa hasi, na kufanya siasa za kupiga maendeleo Zanzibar. Kwa hivyo si busara akiwa yeye ni mshauri mkuu wa rais wa Zanzibar anapita kwa wananchi kuwatia hofu na kuwafanya tusambaratike eti tu kwa sababu ya uchaguzi wa mapema ambao tunategemea mwakani tunafanya uchaguzi wa nchi wa Zanzibar kuchagua marais. Pia nimkumbushe Mheshimiwa Masudi, mwaka 1963 kura ya mapema ilikuwepo.
Watu wa kisiwa cha Pemba walipewa siku mbili kupiga kura kwa yale makundi, wakiwemo wazee, wanafunzi na wafanyakazi wengine, pamoja na makundi ambayo yanaonekana kwa njia moja au nyingine siku ya kura ya pamoja itakuwa si aula kwa wao. Lakini vile vile na wananchi wa kisiwa cha Unguja nao pia walipewa siku mbili. Hasa iweje leo hii Mheshimiwa Masudi Othman ambaye yeye ni nguli kama ninavyosema wa sheria anavunja sheria, anavunja katiba ya nchi? Kwa hivyo mimi na chama changu cha Makini, sisi tunasema kwanza hatuungi mkono dhana zake potofu za kufanya Wazanzibari tugawanyike. Akumbuke Zanzibar tulikuwa tunategemea karafuu na nazi. Uchumi wa karafuu na nazi sasa hivi Zanzibar haupo. Zanzibar tunategemea utalii, ambayo slogan ya Mheshimiwa Rais uchumi wa bluu, na Mama Samia Suluhu Hassan anakwenda nchi tofauti tofauti kuwa convince watalii waje Tanzania, ikiwemo Zanzibar, ambapo Zanzibar uchumi tunategemea utalii. Nimuulize makamu wa kwanza wa rais ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo, endapo Zanzibar tutaingia katika fujo, ni mtalii gani atafika Zanzibar? Endapo Zanzibar itaingia katika fujo, pato la Zanzibar au uchumi wa Zanzibar tutaupata wapi? Kwa hivyo niwaombe Wazanzibari wa visiwa vyote viwili vya Unguja na Pemba tufikirie kwa makini dhana anayotaka kuifanya Mheshimiwa Othman Masoud Othman, makamu wa kwanza wa rais na vile vile ni mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo. Kwa kumalizia, nimwambie makamu wa kwanza arudi katika kamati ya CCM na ACT Wazalendo. Mheshimiwa Rais kaunda kamati wamo wao tu, na bahati mbaya ACT Wazalendo wana roho mbaya. ACT Wazalendo wana ubaguzi wa kisiasa. Kuna vyama 19 nchini Tanzania, wao wameshindwa kutoa ushauri. Kwa nini vyama 19 tukae kamati vyama viwili tu? Na kwa taarifa tuliokuwa tunazo, hiyo kamati mpaka leo haiendi vizuri. Haiendi vizuri kwa sababu wanashindwa kukubaliana baada ya kutofautiana. Kwa hivyo nimwombe Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, sisi chama chetu chama cha Makini tunaunga mkono jitihada ambazo unazifanya Zanzibar za kuwaletea maendeleo Wazanzibari. Tunaunga mkono jitihada zako unazozifanya za kufanya Zanzibar iwe ni kisiwa cha amani, na hatutokuwa tayari kuona kwamba kuna kikundi fulani kinataka kuvuruga amani ya nchi. Tuunge mkono, mtuunge mkono sisi ambao tunahubiri amani, na tuwachukie na kuwalaani wale wote ambao wanataka kuvuruga amani ya nchi, akiwemo Mheshimiwa Othman Masoud Othman na chama chake cha ACT Wazalendo. Nimesikia hotuba ya Mheshimiwa Salum Bimani, anasema kwamba kauli aliyotoa Mheshimiwa Masudi Othman Masoud si kauli yake, ni kauli ya chama na ni kauli ya viongozi wote wa chama cha ACT Wazalendo. Kwa hivyo na sisi tunasema kauli hii tuliyotoa leo hii ni kauli ya chama cha Makini, akiwepo mwenyekiti wa chama taifa yupo hapa na makamu mwenyekiti bara yupo hapa. Tunasema kwamba hatutokubali kuona amani ya nchi inachezewa kwa maslahi binafsi ambayo Mheshimiwa Masudi Othman Masoud Othman anayeonyesha hadharani kwa wananchi kwamba yeye ana maslahi binafsi yake yeye mwenyewe na chama chake. Niwashukuru sana Wazanzibari, lakini chama cha Makini tunalaani vikali kauli ambazo anazitoa Mheshimiwa Othman Masoud Othman za kutaka wananchi wa Zanzibar wajiandae kuto kushiriki uchaguzi wa serikali, uchaguzi wa mapema wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Niwashukuru sana wananchi.
Na sisi tuambie tu kwamba Chama cha Makini kiko pamoja na wale wote ambao wanahubiri amani ya nchi Tanzania nzima. Kupitia hili niwapongeze vyama vyote vya siasa na wananchi wote, kwa sababu uchaguzi wa serikali za mitaa na vitongoji na vijiji bara umeanza na kampeni, na mpaka sasa tumeona kwamba kampeni zinaenda vizuri. Tunashukuru sana, asanteni sana.